Ni kuhakikisha kwamba wakina Bias Kamo pamoja na mwenzake Pascal Serge wao wanakuwa uncomfortable, lakini mbinu ya Hans van der Pluijm pia ndio kitu ambacho pia kimemgharimu, hususan mfumo wake. Alikuja na mfumo wa 4-2-3-1, lakini ukiutazama namna alivyokuwa anacheza ni kama 4-1-4-1. Ndemla alikuwa amebaki peke yake huku akipush katika safu ya ushambuliaji, wakati ambao kina Gianni, kina Zakaria, kina Bruno wakiwa wana push ku mashambulizi, Meddie Kagere akisimama juu kama lone striker. Kitu hichi kiliwapa comfortability na uwezo wa kuwini battle la kati viungo wa Coastal Union ambao walitengeneza mashambulizi. Unaweza kuona dakika 28 tu wamepata bao, mpaka kufika dakika 50 tayari wana akiba ya mabao mawili. Means kitu pekee ambacho walikuwa wanahakikisha ukifanya, wanatetea kile ambacho wamekivuna, na tunasema katika football biashara hufanyika mapema. Ukifanikiwa kuwini mchezo mapema, hakikisha unapambana mpaka dakika ya mwisho. Unaweza kuona aina ya bao ambalo wamepata Singida Big Stars, of course ilikuwa ni penalty, japo lalamika sana Singida Coastal Union, lakini ile ilikuwa ni clear penalty. Nafikiri hata mwamuzi.